Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 43 hadi nitakapoishia. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Hili swala ni gumu sana kwa uhalisia wa mwanadamu. Kwa uhalisia, kwa upande wetu sisi wanadamu, hili swala tunaweza tukalikataa kabisa. Yaani nimpende adui ambaye najua kabisa ndo analeta mtafaruko kwenye familia yangu? Hapana. Yaani nimpende kabisa mchawi ambaye ananifanya kwenye biashara zangu mimi nikwame? Hapana. Yaani nimpende mtu ambaye ameniulia wazazi wangu? Hapana. Kwa mtazamo wa kibinadamu sisi kwetu ni ngumu sana. Leo Yesu anasema hivi, kama tukiwapenda wale wanaotupenda tu, je, tunafanya kitu gani tofauti? Hakuna tunachotofautiana na jambazi, hakuna tunachotofautiana na watu wengine ambao sio Wakristo, kwa sababu nao pia huwapenda wale ambao wanaowapenda. Ila sisi tuvuke mipaka, tuwapende hadi wale ambao hawatupendi na wanatuchukia. Ni swala gumu sana, si ndio ndugu yangu? Basi mimi nikutakie yote mema katika kulitimiza hili ambalo Bwana Yesu ametuagiza tulifanye. Hili swala halihitaji uwe na degree, uwe na masters, PhD. Hili swala linahitaji uwe na moyo wa mtoto mdogo. Ndio maana Yesu alisema, usipokuwa na moyo, usipokuwa na tabia, usipokuwa na akili, usipokuwa kama huyu mtoto, huwezi ukaurithi ufalme wa Mungu. Alikuwa anamaanisha mtoto ana upendo, mtoto anaongea kweli, mtoto hana wasiwasi katika kuongea, na mtoto pia anajali. Hii ndo neno la leo, tutembee nalo liweze kutusaidia katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.